Vidonda vinaotokana na sukari, hazina uwezo wa kuimarisha kinga kwa mtu aliyekuwa anasumbuliwa na sukari ili afya yake iwe bora. Mbona T.R.Msigwa ameonyesha namna gani anaweza kulitatua tatizo la figo, namna gani anaweza kutatua matatizo ya sukari, namna gani anaweza kutatua matatizo ya VVU. Na kila kona tunapokea wageni tofauti tofauti kutoka nchi tofauti tofauti. Ni kwa sababu hatutaki kujitambua na hatutaki kutambua. Kwa lazima tubadilishe mitazamo. Hii ilikuwa nukta yangu ya kwanza katika mazungumzo yangu mafupi katika siku ya leo. Lakini mazungumzo yangu ya pili ni kuonesha namna gani mawazo yetu yanavyoleta furaha kwa ndugu zetu, yanavyoleta matumaini mapya na kujenga uimara wa akili katika safari mpya ya akili ya maisha, kwa sababu tumeweza kuondoa mstari unaomtambulisha tena kwa haraka zaidi kwa muda mfupi. Hata ukisema ni mstari unaomfanya mtu au kuziondoa zile antibody, vyovyote utakavyoita, lakini tija anaoipata Mtanzania, kama nilivyoulizwa na rafiki yangu ambaye alikuwa rais wa software, ananiambia T.R.Msigwa, huoni kama unaua mifumo mingine? Wewe unanufaika nini? Au unafanyaje ili uweze kuwa na manufaa makubwa kama wao wanavyokuwa na manufaa, kwa sababu wametengeneza kitu ambacho kinaendelea endelevu. Maana mtu akitaka kupima kinga atapima maisha yake yote. Kwa nini usifanye hivyo? Kwa nini unakata mzizi huo? Mimi naishi na watu wanaoishi na VVU, naona wanavyotaabika, naona wanavyopitia wakati mgumu, naona ndoa zinavyokosekana, naona mahusiano ya mwanamke na mwanaume yanavyopotea kwa sababu ya mistari miwili. Naona walioshindwa kujitambua au walioshindwa kutambua au kutambulishwa namna gani wamedhurika kutokana na dawa walizokuwa wanatumia. Hawa ni binadamu, wana haki ya kuishi, wana haki ya kuwa huru. Furaha yangu kubwa ni kuwaona wanaendelea vyema katika safari ya maisha yao. Nilikuwa naongea na mama mmoja kutoka Mbeya, ananiambia baada ya kuona mstari mmoja alilia kwa uchungu sana, anasema tumenyanyasika vya kutosha, nimenyanyasika vya kutosha kule napochukulia dawa. Hana budi tu, inamlazimu aende kwa sababu hakuna njia anayoiona, lakini mateso na lugha chafu anazoambiwa na wakina fulani zinamnyima raha, zinamsononesha, anakosa furaha. Hakuna kitu kilichoniuma kama mama mmoja ananiambia, nina mtoto mmoja tu T.R.Msigwa, na mtoto huyu naye kaathirika, hajui kama mama yake nimeathirika na yeye ameathirika, aliyompa kampa na mwanaye. Anaumia kwa kiwango kikubwa kuona mtoto ni mmoja, na kilichomsababisha akose mtoto mwingine, maana yake anajitambua yeye ni positive, hataki kupima ili mwenzake asijui kama yeye ni positive. Maana yake anakuwa na hofu.